Can you please shake our hands? 'Cause no racism, no. In African football, we hate racism, no. Tunapendana. Oh, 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 oh. Kenya, Uganda, Tanzania, let's show the world who we are. Kweli tunajivunia Afrika soka limekuwa. Oh, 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 oh.
Sana. Tumezoea kupata feelings fulani hivi kwenye mashindano makubwa sana, na shukuru Mungu feeling hiyo bado tunayo kwenye kombe la CHAN, na ndugu yetu Foby ameifanya kuwa live moja kwa moja kwa namna ambavyo ametengeneza huu wimbo. Mimi binafsi Foby simshangai kutengeneza wimbo wa aina hii, ila nampongeza zaidi kwa sababu najua ni familia ya mpira wa miguu, ni mzalendo wa mpira wa miguu na taifa hili. Hapa studio nilikuwa mimi na Sam Nathaniel Sasali, lakini tunaye mwanamuziki ambaye ni mwanamuziki lakini ana kipaji kikubwa sana pia cha kucheza mpira wa miguu. Nimekutana naye katika maeneo kadhaa nikiwa naye timu ya Bongo Flava, lakini nimemuona kwenye mashindano kadhaa. Ni mchezaji wa mpira wa miguu, ni fan wa mpira wa miguu. Timu yake anayoishabikia hapa nyumbani sitoitaja mimi leo. Unaona bwana, yeye mwenyewe hilo ni jambo lake kimuiwa, lakini ni shabiki mkubwa sana wa football na amekuwa support sana football hapa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bwana Foby, mambo vipi?
Mungu mwema sana ise.
Okay.
Mungu ni mwema sana.
Karibu sana ndugu yangu kwa mara nyingine tena kwenye studio ya Clouds 360.
Nashukuru sana.
Jambo poa sana. Niko na mwana Bongo Flava mwenzangu mshikaji wake Rich
Kweli kabisa. Kiungo turupa kabisa.
fundi. Bana, kwanza mimi nikupe pongezi kwa sababu tumekuwa tukitoa maua ya watu wakati wakiwa hawapo.
Kweli.
Lakini nimepata nafasi ya kuwa na wewe hapa studio nikupe maua yako wakati upo hapa. Hongera kwanza kwa muziki mzuri, lakini hongera kwa uzalendo wako wa football wa taifa hili.
Nashukuru sana. Yeah. Yeah.
Nimekuona kwenye mashindano ya AFCON iliyopita nadhani ulisafiri na kamera zilizokuwa zinanongwa nazo zikakuleta pale.
Yeah, kweli. Yeah.
Unaona bwana mwanetu huyu hapa. Nimekuona katika mambo mengi sana. Kwanza tuanzie kwenye uzalendo.
Yeah.
Katika mambo ambayo serikali imekuwa ikiyahubiri, inahubiri sana uzalendo na taifa hili.
Yeah. Kweli.
Lakini wewe ni miongoni mwa watu ambao yani umeuvaa sana na umekuwa ukihamasisha sana.
Yeah. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kinasukuma sana tofauti na vijana wengine ambao tunaona wanachukulia poa tu?
Kwanza mi niseme namshukuru sana Mungu kuwepo hapa 360 Clouds la kwanza, lakini namshukuru Mungu kwa kunijalia vipaji mbalimbali. Si kawaida kwa mtu kuwa na vipaji viwili afu vyote perfect. Umeona, kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Kuhusu uzalendo, sijui watu wengine wana kitu gani, lakini mi nafahamu kwamba unapozaliwa ama unakotokea unatakiwa uwe na uzalendo napo, kwa sababu haiwezi kubadilika. Unaona, yani haiwezi kubadilika kuwa we ni Mtanzania. Kwa hiyo chochote kinachotokea kwenye nchi yako ni cha kwako wewe.
Ndio.
Unaona, so mimi ni tangu zamani, yani naipenda nchi yangu, na nilikuwa nikiota njozi nyingi sana tangu nipo kijijini kwetu huko Mbesa. Nilikuwa nawaza sana, nilikuwa naota sana njozi mbalimbali kwamba mi kuna siku nitakuja kufanya kitu kwa ajili ya taifa. Unaona, nilikuwa sijui, lakini kumbe ndio umeona njia namna zinavyoenda.
Bwana.
Unaona, kwa hiyo mi naipenda sana Tanzania, naipenda sana nchi yangu, nchi ya amani, tumejaliwa vitu vingi. Kwa hiyo ni upendo wa kutoka moyoni, sijui ni nini, lakini mi naipenda sana nchi yangu, nisikudanganye. Kwa hiyo ndio maana unakuta najaribu kufanya vitu kwa ajili ya nchi ili watu waelewe. Huwa naumia sana na nilikuwa naumia sana nikiona timu ya taifa inacheza lakini watu hawajai uwanjani, watu kazi kuwasema wachezaji wao, kazi kuwasema viongozi wao, kazi kusema vitu mbalimbali. Nilikuwa naumia sana, nilikuwa nasema nitatumia njia gani ili kuweza angalau kupunguza hii hali ama kufanya watu waweze kupenda vitu vyao. Ndo nikawaza kwamba mimi na kipaji cha muziki na upenda mpira, acha niingie studio nianze kutengeneza hivi vitu, angalau muziki unaweza kuwabadilisha watu. Unaona, kwa hiyo ndio njia ambazo niliamua kuzitumia ili kuweza angalau watu waweze kuiga uzalendo ambao sisi wengine tuko nao.
Safi sana. Njia ambazo umekuwa ukizitumia kuhamasisha uzalendo ni kupitia muziki.
Yeah. Yeah.
Muziki hasa kwa wimbo huu ambao tumetoka kutazama sasa hivi, Clouds 360 hapa.
Yeah. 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 Yeah.
Kwanza unaitwaje? Lakini pili,
Mm.
wakati unaandika wimbo huu, yani uli vitu gani vilikuwa kichwani kwako mpaka ukasema bwana mimi naandika wimbo huu?
Mm. Mm. Yeah.
Influence ilikuwa ni nini?
Mm-hmm. Kwanza wimbo unaitwa Chan.
Yes.
Unaweza kuongezea pamoja Afrika.
Okay.
Yes, lakini ni Chan. Wakati nawaza kuhusu huu wimbo, unajua labda nirudi nyuma kidogo, hata wakati nawaza kutengeneza wimbo wa Taifa Stars, ni hiyo hiyo mambo ya uzalendo, kuonesha watu, kwa sababu way back tulikuwa tunaimba kweli nyimbo, lakini zilikuwa tunazitoa za kwenye mapenzi tunazileta kwenye soka. Kwa hiyo ilikuwa yani si sana watu wanaendelea kuimba zile nyimbo za soka, lakini kupitia hizo melody za mambo ya mahusiano na mapenzi.
Mapenzi.
Kwa hiyo niliwaza nikasema ngoja nifanye hichi kitu na niweke maneno ya kizalendo kabisa kwenye ule wimbo wa Taifa Stars. Kwa hiyo nilichokuwa nawaza ni kwamba najua nikifanya kile kitu nitapeleka ujumbe mzito sana kwa watu, kwa sababu nyimbo zinasikilizwa mara nyingi. Nisikudanganye, ni moja kati ya watu ambao wametukanwa sana na wananchi wa Tanzania baada ya kutoa nyimbo ya taifa.
Kweli.
Yes, nyimbo zile za timu ya taifa.
Du.
Unaona, kwenye pages zangu nilikuwa natukana matusi mengi, timu haifanyi vizuri, yani nchi yenyewe haifanyi vizuri, wachezaji hawana spirit. Wewe unapata wapi nguvu ya kuweza kuandika nyimbo kama hizo? Tutolee magoma yako yale sisi ambayo tumezoea, unaimba unatuimbia vizuri, achana na hizi mambo. Kuna wakati nilitaka hata nifute kwenye YouTube, nisikudanganye. Hey, Instagram na YouTube, yani watu wanakufuata wanakutukana sana.
Watu wanapiga sana.
Yes, sijajua kwa nini, lakini kadri ya ule wimbo ulivyokuwa unaenda watu walikuwa wanabadilika. The same kwenye hii.
Hii ya Chani unajua kwanza ni fursa. Si kitu cha kawaida kupata kuhosti mashindano makubwa kama haya.
Kweli.
Nafikiri ni mashindano ya pili makubwa kwa Afrika. Nikasema kama nilifanya wakati ambao timu haifanyi vizuri, nilikubali. Yani nilikuwa sijui kama tutaenda AFCON, timu ya wanawake itaenda AFCON, kwa sababu nilitengeneza Taifa Stars, kuna Twiga Stars, lakini kuna TSA, Tanzania Sports Tanzania Sports Anthem ambayo ya michezo yote nchini Tanzania.
Bwana.
Kwa hiyo niliwaza kwamba kama nilifanya zile nyimbo wakati ambao nchi haifanyi vizuri kwenye soka na nimetukanwa, kwa nini Chani inakuja alafu mimi nikae kimya? Kwa hiyo ndo wazo nilipolipata, nikasema ngoja nitengeneze anthem nyingine kwa ajili ya Chani. Kwa sababu inakuja nchini kwetu na ni fursa kubwa kwetu sisi, umenielewa? Na kama unavyoona TFF, lakini wizara pia ya sanaa, namna ambavyo wanafanya hizi hamasa, wanazunguka huku na huko, umeona. Lakini mimi nikaona sawa na wimbo wa timu ya taifa ambao ni everlasting song, lakini lazima nitengeneze wimbo wa tukio husika ambalo ni hili la Chani.
Chani.
Ni fursa kubwa na ni kitu ambacho nilihisi kwamba kwa nchi yetu sidhani kama kuna mtu anaweza kujitokeza kutengeneza. Na unaona mpaka sasa hivi papo kimya.
Kimya.
Na mimi wimbo nimeutizi jana tu, nikasema acha niutizi, labda kuna wasanii wengine wataamka, umeona, kufanya. Kwa hiyo ni mawazo ambayo nilisema lazima nifanye kwa ajili ya kuchangamsha nchi, kwa sababu tunaenda kwenye mashindano makubwa ya kihistoria na lazima kuweka alama kwenye vitu kama hivi.
Sawa.
Yeah.
Uandishi wako, mi kwanza ni miongoni mwa watu ambao mashabiki wako kwenye uandishi wako toka Kitanda na huko kote.
Nashukuru sana. Yeah, nashukuru sana. Yeah.
Kwenye hii uandishi wako umezingatia nini sana sana?
Okay, nilichozingatia kwenye uandishi kwenye huu wimbo wa Chani, nilichozingatia zaidi nimeangalia soka letu la Afrika.
Okay.
Unajua mimi ni mtu ambaye natamani siku moja wa Afrika, yani tusiende kucheza Ulaya, lakini watu wawe proud kwenye bara lao.
Hapa.
Yani mchezaji wa Senegali aje kucheza Tanzania kama ambavyo ipo sasa hivi, lakini watu wasivuke boda kwenda Ulaya. Yani vitu vinavyopatikana Ulaya vipatikane Afrika. Kwenye swala la salary, watu walipwe kama wanavyolipwa Ulaya. Kwenye swala gani? Kwa ni moja kati ya watu ambao yes, natamani siku moja hata watu wa Ulaya wengi, yani mtu classic kabisa, kwa mfano Lamine Yamal sasa hivi achukuliwe na Mamelodi Sundowns.
Miundo mbinu.
Umeona, yani miundombinu iwe mizuri, yani unavyoongelea miundombinu kuanzia mambo ya nyumba, mambo ya yani infrastructure zote ziwe vizuri, ili hata mzungu akija kwenye bara letu aseme kweli mimi niko kama nyumbani. Ndo ndoto yangu. Kwa kwenye huu wimbo nilizingatia kufurahi, nilizingatia kutokuwa na ubaguzi, kwa sababu tunabaguliwa sana.
Kesi kubwa sana hiyo.
Yes, na ndio maana nikasema no racism, no. We hate racism, no. Lakini mwanzo nimeanza na kusema let's celebrate. Let's shake our hands. Can you hug me? Kwa hiyo nilitamani hata huu wimbo uwe na video ili niweze kuonesha. Unanielewa? Yani yes, kuwe na watu wenye ngozi tofauti, kwa sababu tunashiriki na Waarabu kwenye hii chani, tunashiriki na watu mbalimbali.
Inakuwaje?
Kwa hiyo nilitamani kila rangi iwepo. Umenielewa? Wawepo watu wa albinism, wawepo watu wenye ngozi kama sisi, wawepo Waarabu, wawepo wapi, tunaonekana tuna hug, lakini tuko pamoja. Umeona, kwa sababu soka ni moja ya kitu ambacho kinaleta upendo kwa watu. Kwa hiyo ndio wimbo huu nimejaribu kuweka hiyo kwamba to celebrate, lakini hatutaki ubaguzi. Hakuna ubaguzi, hakuna nini. Play fair, be positive. Kwa ndo vitu ambavyo nimevizingatia kwenye huu wimbo ili kuweza kupeleka ujumbe na watu wajue kabisa kwamba Afrika, na ndio maana nikasema pia Africa, let's show the world who we are. Tuoneshe yani ile kwamba sisi tunapendana, sisi ni nani, yani watujue kwamba sisi bana ni watu ambao tunapendana, hatuna ubaguzi, lakini soka letu liko hivi, tuna play fair na tuko positive.
Sisi ni nani?
Kwa hiyo ndio ujumbe ambao nilitamani watu wafikie. Yeah.
Sawa sawa. Na Kiingereza nimependa namna ulivyotumia.
Yeah.
Mtu mwingine anaweza akasema kwa nini, lakini kimsingi ni wimbo ambao ujumbe unatakiwa ufike kila sehemu, maeneo mengi.
Yes. Kila sehemu. Yes. Yes.
Unyookaji huu wa Kiingereza hiki umepita katika hizi shule zetu ambazo wengi wanapita au ni shemeji aliyepita?
Hapo huwezi amini yani.
Maana yai kaka, kama nasikia kule celebrate inapotajwa racism.
Bana, mi kuhusu Kiingereza watu wengi huwa wananihoji sana. Unajua mimi ni form 4 tu brother, nisikudanganye. Yani lakini labda ni uzingatiaji, umenielewa?
Okay.
Yani uzingatiaji na bidii yangu ambayo nilikuwa naifanya shule, na lakini pia watu wasisahau kwamba mimi nimeishi na wazungu way back tangu si tumekuwa na wazungu yani kijijini kwetu.
So hii ya juzi juzi hapa.
Hapana, sisi kijijini kwetu kijiji kinaitwa Mbesa, mkoa wa Ruvuma huko. Yani kulikuwa na mission, baba yangu RIP alikuwa anafanya kazi mission.
Ndio.
Kwa hiyo ni alikuwa laboratory technician na nini, kwa hiyo kulikuwa na hayo yani wazungu, mimi nazaliwa majina yetu yenyewe hivyo yani umeona.
Anko wako JMO anasema, huyo kwa minyama mwanao huyo utamweza huyo Foby huyo. Huyo ajipakulia minyama. Yaani kama namuimagine hivi.
Lakini niseme ni juhudi tu na kufuatilia vitu mbalimbali, ndio maana unakuta vimenyooka.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana, safi sana bwana.
Yeah.
Ni serikali yetu ambayo kimsingi ni wazazi, Wizara ya Michezo,
Yeah. Yeah. Yeah.
vijana na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Kuna namna yoyote huwa wanakupa ushirikiano wowote kwa kuencourage zaidi? Yaani kwamba da bwana, unachofanya sisi tuna appreciate bwana.
Mm. Mm.
Either hongera,
Mm. Mm. Mi niseme kitu kimoja, yani ni nafurahi, nafurahi. Unajua nikupe scenario moja. Watu wengi sana huwa wanaongea vitu vingi. Yani kuna comments huwa naziona, mtu anaweza tu akasema huyu analipwa huyo ndio maana anafanya hivyo vitu. Kuna mtu mwingine anaishia tu kutukana, au mtu mwingine, yani kila mtu ana design yake, lakini siri ninayo mimi na huwa nawaambia watu. Nikupe kitu kimoja hata Katupa uelewe. Mimi nafanya hichi kitu kwa uzalendo wa hali ya juu, kutoka moyoni. Yani naifanya hii watu waelewe leo kutoka moyoni. Sifanyi kwa ajili ya kulipwa ama kupata pesa, lakini ikija sikatai. Kwa ajili ya kupata pesa au kulipwa, ila ikija pesa sikatai.
Hufanyi kwa ajili ya kulipwa na yes, lakini ikija ita support.
Yani kwa mfano Foby, kuna sherehe yetu hapa bana inahusu mambo ya soka, serikali inaniita, siwezi kukataa kwenda ama siwezi kukataa kama kuna posho, umenielewa? Ila sikufanya kwa sababu ya kulipwa. Hata wimbo okay, nisiutaje kwa sababu tupo kwenye jambo la taifa.
Yes,
Ya, umeelewa? Kwa hiyo huwa nafanya hivi vitu kwa uzalendo kutoka moyoni, ila appreciation huwa nazipata kutoka kwa watu wa serikali, to be honest. Yani kwamba hongera, unafanya kitu kikubwa sana. Hongera, unafanya kitu kikubwa. Kwa hiyo huwa napata appreciation kutoka kwa serikali. Tamani, yani natamani kwenye hivi vitu, kwa mfano wimbo wa Taifa Stars. Yeah, sawa sawa sawa.
Tutarudi hapo hapo. Bahati nzuri tumezungumzia namna ambavyo wazazi wetu serikali wamekuwa wakisapoti, na kwenye simu bwana tunaye katibu mkuu, yes, ametusurprise hapa our very own brother Gerson Msigwa.
Kabisa. Oh. Ndio.
Yes, tunapiga naye story hapa. Mzee wa boli, fundi wa boli.
Striker matata kabisa.
Habari ya asubuhi kakangu.
Salama kwema.
Kwema kabisa kiongozi, za kwako?
Salama kabisa. Habari za hapo studio?
Hapa salama bwana, nipo na ndugu yangu Foby hapa.
Ndio.
Tukawa tunazungumzia football, lakini pia zaidi CHAN namna inavyokuja. Yeye ni miongoni mwa wadau ambao wanahamasisha vijana wengine kada nyingine tofauti kuwa na uzalendo na timu yetu kwa kupitia sanaa yake na vitu vinginevyo vingi sana. Kwa hiyo hapa tulipokuwepo alikuwa anaelezea namna ambavyo serikali imekuwa ikimshukuru, lakini wakati mwingine kumpongeza kwa kuhamasisha, kwa kuburudisha na vitu vingine vingi sana. Ghafla tunaona umejiunga nasi hapa. Karibu sana. Kwa kuanzia bwana, wewe kwanza unajisikiaje unapomuona kijana kama Foby anafanya jitihada hizi kwa ajili ya kuburudisha mashindano makubwa kama haya ya CHAN, Lakini pia kuhimiza Watanzania kuipenda timu yao Taifa Stars na timu nyingine Twiga Stars na nyinginezo. Kwanza wewe namna ambavyo umekuwa ukilipokea hilo. Karibu.
Asante. Mimi kwanza nampongeza Foby. Foby ni mdogo wangu na nilianza kuona kipaji chake mapema sana na nikamwambia nitamsupport, na kwa kweli tangu nimezungumza naye hajawahi kuniangusha. Anafanya kitu kizuri, anafanya uhamasishaji. Wasanii hawa kujitolea kwenye kazi ambayo hulipwi ufanyeje ni ngumu sana, kwa sababu tunatambua kwamba wanatumia gharama nyingi kufanya uzalishaji wa hizo kazi zao, lakini Foby kwake hilo limekuwa sio jambo. Yeye kwake muhimu ni kusapoti nchi yake. Ameimba nyimbo nyingi, mara nyingi anatuma nyimbo, anakaa akipata idea anatengeneza. Kwa hiyo niliposikia mko kwenye kipindi nikasema ngoja nipige simu nimpongeze na watu wengine wajue. Mimi nakupongeza sana Foby, unafanya kazi nzuri, na mimi kama ambavyo nilikuahidi tutaendelea kushirikiana na wewe. Tunakushukuru sana kwa wimbo wa Chan. Ule wimbo nimeupata jana juzi, jana nikaucheza kwenye kikao, kila mmoja kashangaa. Kwa hiyo tunakupongeza sana, umefanya kazi nzuri. Yaani jeshi la mtu mmoja, lakini kwa kweli impact yake imekuwa kama wamefanya watu 200. Kwa hiyo hongera sana, hongera sana Foby, endelea kufanya hivyo, na naomba nitumie nafasi hii kuwaomba na wasanii wengine, tunapokuwa na matukio haya ya kitaifa, kila mmoja atoe mchango. Mwandishi wa habari za kipindi ataandika habari za kusapoti, lakini pia na msanii na wewe ukifanya hivyo si vibaya. Kwa hiyo nakupongeza sana Foby, na naomba na wasanii wengine waige mfano wako. Tutengeneze kazi nyingi. CHAN inakuja ni tukio kubwa, kwa hiyo tukijitokeza wengi kusapoti kutakuwa kuna maana kubwa kuliko tukiacha ikaenda kimya kimya.
Nashukuru sana mheshimiwa, shukrani sana sana sana. Mimi sina la kusema, lakini tu ni mheshimiwa, heshima yako.
Asante.
Aya, nashukuru sana mheshimiwa, shukran sana kwa pongezi, na umegusia hapo kuhusu wasanii, na mimi nimekuwa nikizunguka na zile hamasa za TFF ambazo zinafanyika na wizara pia BMT tuko nao, naona ni swali ambalo naulizwa na waandishi wengi sana wa habari, mbona msanii unatokea peke yako na nini? Ni kitu ambacho umekiongea na mimi kimenigusa, na mimi nitumia hapa pia kuwaomba wasanii, hili ni jambo la kitaifa. Tunaweza tusipate tena nafasi karibuni ya kuhost mashindano kama haya ya Chani, japo kuna 2027 kuna AFCON, lakini hebu tuoneshe kitu kwanza kwenye hii Chani ili tuweze kuaminika zaidi na CAF, wasijute kutupa kuhost mashindano kama haya. Wasanii wengi wazuri, naamini wana idea nzuri pia nyingi, kwa hiyo tushirikiane, na mimi nashukuru kwa pongezi mheshimiwa.
Hamna neno, nashukuru sana. Wenzetu Zanzibar wamefanya wasanii wengi sana. Nimeona kuna wasanii karibu 12 hivi wameimba nyimbo tofauti tofauti za CHAN. Kwa hiyo kama ulivyosema ni muhimu wote tukaungana, kila mmoja atoe mchango. Ni tukio la kipekee na hatuwezi kujua litarudi tena lini baada ya hapa.
Sawa sawa, tunashukuru sana mheshimiwa, tusaidie kutuelezea kidogo maandalizi na namna ambavyo tupo tayari ndege kunyanyuka sasa, maana zimebakia takriban siku 8.
Kwa kweli tuko vizuri, tunashukuru sana. Maandalizi ya CHAN yako kwenye makundi mengi. Eneo muhimu kuliko yote ni miundombinu ambayo imekuwa tayari kwa 100%. Lakini pia sasa hivi tunaendelea kufanya kazi ya branding. Tunafanya branding, matangazo, promotion mbalimbali, na tunawashukuru vyombo vya habari mmeitikia vizuri. Lakini ukiangalia Dar es Salaam hapo sasa hivi kazi kubwa inaendelea ya kuweka mabango yote ya kidijitali na yale ya kawaida. Lakini pia tunaendelea kufanya kazi kubwa ya kupita kwenye vyombo vya habari. Foby na wenzake wakiongozwa na Clifford Mario Ndimbo wanapita mitaani kuhamasisha watu. Kwa hiyo tunaomba Watanzania wengi tuwe tayari tarehe 22, tarehe 2 mwezi wa 8 tukajae katika uwanja wa Benjamin Mkapa tuishangilie timu yetu Taifa Stars. Tuna timu nzuri ambayo ni eneo la tatu. Tumeandaa timu nzuri ambayo kwa kweli malengo yetu ni kuwa mabingwa wa CHAN. Kwa hiyo tunahitaji support kutoka kwa wananchi na wachezaji watiwe moyo. Lakini zaidi ya hapo, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan naye amefanya kazi yake. Kwanza ametusaidia kupata fedha za kuandaa timu, kujenga miundombinu, kufanya maandalizi yote, Lakini pili, ametoa bonus wachezaji watakaokuwa wamekuwa uwanjani kwenye timu yetu ya Taifa Stars watafanya kazi ya kupeperusha bendera yetu, na Mheshimiwa Rais ametoa ahadi ya zawadi. Kutakuwa na zawadi ya fedha endapo timu yetu itafanikiwa kuingia nusu fainali kutakuwa na shilingi milioni 200, na ikicheza fainali kutakuwa na shilingi milioni 500, lakini wakiwa mabingwa kutakuwa na zawadi ya shilingi bilioni 1. Lakini kwenye mechi yote, wakati wote wa mashindano, goli moja Mheshimiwa Rais atakuwa anatoa shilingi milioni 10. Kwenye hatua za awali, kwenye nusu fainali goli moja itakuwa shilingi milioni 20 kwa mechi ambayo timu itashinda.
Kiongozi, tunakushukuru sana bwana. Sisi 360 timu ya taifa tunakuombea wewe pamoja na serikali, hasa wizara yetu hii ya michezo, sanaa, tamaduni, ambayo imepewa dhamana ya kusimamia masuala haya ya burudani. Kila laheri, na sisi wa Tanzania tunasema tutaendelea kuhamasishana, tufanye yale ambayo yanatakiwa kwa taifa linalohost mashindano kama haya.
Asante sana, nawashukuru sana.
Asante sana. Yes, mmemsikia kiongozi.
Ase, bonge moja la surprise.
Yes, anasema kwamba bwana tujitokeze kimsingi kwa wingi, watu waweze kucomplement yale mashindano kama ulivyosema mwanzo kwamba ulikuwa unaumia sana kuona timu ya taifa inacheza watu wachache sana, watu almost hamna nini, na tupo nyumbani.
Yeah. Yeah. Ase. Yeah.
Kwa hiyo watu tujitokeze, na wakati mwingine tujenge, tujifunze namna ya kushangilia.
Yeah.
Unajua kushangilia Watanzania hatujui kiukweli.
Yeah, kweli, kweli. Hatujui, kweli.
Sisi huwa tunainuka na kushangilia goli ama chenga, lakini kushangilia haimaanishi hivyo.
Goli ama chenga kali. Yes. Kweli.
Kushangilia kuna stage. Kuna stage kwanza ya kuhamasisha.
Ndio.
Kushangilia unamhamasisha mchezaji mwanzo mwisho, mnashangilia.
Mchezaji, yeah, kweli.
Lakini pia kuna kushangilia tukio zuri, kwa maana ya ndo hapo sasa goli, unaona bwana, vitu vya Foby vile kidali nini.
Kweli. Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku tujifunze kushangilia na kushangilia iwe sehemu ya hamasa, kuwahamasisha wale ambao wanacheza pale.
Kweli. Kweli. Kweli.
Bana, mimi Foby ni kushukuru, lakini zaidi kama kuna jambo ambalo ungependa kulizungumza kabla hauja inuka kwenye set ya Clouds 360, karibu sana uzungumze na Watanzania ama na kada yoyote unayotaka kuzungumza nayo.
Ndio. Nashukuru. Nashukuru sana ise. Kwanza mimi nishukuru kwa mwaliko, lakini pia niongee na Mtanzania. Mtanzania mmoja ndo ambaye anaweza kujaza uwanja. Umeona, hii ni nchi yetu na hii ni fursa kubwa sana ya Chani. Wafanya biashara, watu mbalimbali, hebu tujaribu kuwa wabunifu kuelekea Chani, na watu wakija hapa wageni wa nje watamani tena kurudi kwa ajili ya utalii ama kuja kupumzika tu kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tujaribu kuwa wabunifu wa vitu mbalimbali. Hicho kitu unachokifanya either ni biashara ama chochote, basi kibuni kwa ukubwa ili uweze kuacha alama kwenye haya mashindano ya Chani. Ila niwaombe wa Tanzania, niwaombe wasanii wenzangu, niwaombe watu maarufu, jambo la Chani ni jambo la nchi yetu. Naomba hata kwa kushare posts mbalimbali kuwaambia watu kuna tukio kubwa kama hili, ili waweze kujaa uwanjani, na si mechi moja tu, mechi zozote ambazo zitachezwa kwenye nchi hii, na ndio maana CAF waliamua kuchagua, basi waweze kujaa uwanjani. Si tu tunapocheza Tanzania, though tunapocheza Tanzania tuvae jezi zetu na bendera, lakini zinapocheza nchi zingine pia tuende tukashangilie, kwa sababu mapato pia yatabaki kwetu katika uwanja wetu. Umeona? Kwa hiyo hayo ndo vitu, hivyo ndo vitu ambavyo mimi naweza kuwaambia watu. Yeah.
Bana, tunakushukuru sana.
Na mimi nashukuru, asante.
Kila laheri. Naomba washikaji zangu Mwanapidia na Ezra Amon Kaaya mtatuacha na goma tena la Chan.
Yeah.
Tuendelee ku vibe nalo tu. Leo ni siku nzuri sana, ni Ijumaa nzuri sana. Wenzetu wanasema I'm so excited, it's already weekend. Na muda sio mrefu tutakuwa na malkia wa nguvu Neema Msitha, katibu mkuu wa Baraza la Michezo Tanzania BMT.
Yeah.
Tutapiga naye story hapa kuhusiana na sasa faida za Tanzania kuhost CHAN kinaga ubaga, kwa maana ya kwa ndani zaidi atatuelekeza, lakini pia na namna ambavyo serikali hasa kupitia Baraza la Michezo la Taifa wanayatazama mashindano haya. Tunarejea.
Let's celebrate. Let's enjoy this